Waislamu wenyewe ndio wameroga nabii wao.
Wenyewe.
Sasa kama nabii wenu anaweza kurogwa, anawezaje kuwa nabii wa Mungu? Kwa nini nabii wa Mungu anaweza rogwa? Hesabu 23:23. Tumemweka pembeni kwanza, si nabii wa Mungu, amerogwa huyo. Soma hiyo.
Inasema 23:23 Hesabu inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Ehe. Hesabu inasemaje? Hey, hapana uchawi juu ya Yakobo, uganga.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Kumbe manabii wote hawawezi kufanyaje?
Kurogwa, alirogwa.
Lakini Muhammad alifanyaje? Kwa sababu si nabii wa Mungu. Likatoa Qur'ani 4:79. Yeye anakuja kuongelea sisi tena, si Muhammad ama Allah ajitetee, anaenda kwa Biblia Mwanzo 1:26. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia sisi tunaamini Mungu wakati anaumba alikuwa na mwanawe, kwa hivyo anaongea na mwanawe. Sasa huyu wenu hana mwana tena, mwanadai anasema sisi tena, andiko hilo halihusiani sisi ni Mwenyezi Mungu. Hebu soma andiko inasemaje?
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Twende. Safi. Hey. Safi.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu tumekupeleka kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha,
Hey. Twende. Hey. Hey. Maliza. Kumbe nasi tumefanyaje? Na hey. Kisikia na hiyo ni third party. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni shahidi, lakini kuna wale walifanyaje?
ni shahidi. Walimpeleka.
Sasa hao hawajasoma hata hiyo Kiswahili yenyewe hajui. Sasa kitu kingine ambaye amesema Yesu, Biblia inasema Mungu hawezi kubadilisha ahadi. Sasa unafaa kujua ahadi ya Mungu ilikuwa gani? 46:9 Isaya. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mungu na hajabadilisha. Soma andiko
6:9 Isaya
46:9 Isaya.
inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Hey, 46:9.
49:6
46:9, ehe.
inasema, kumbukeni mambo ya zamani.
Naam. 49:6.
Inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila ya Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Hey, naam. Maliza. Kuwa ili maliza. Hey, safi.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Hey, hey. Hata kwa hivyo ahadi ya Mungu inaanza mwisho.
Israeli, mwisho wa dunia.
Basi ijawahi pungulika. Unaona katika 13:46 Matendo anasema ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, na kwa sababu mmegeukia mbali ndio tumewageukia mataifa. Soma andiko hiyo.
13:46 inasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali kujiona safi na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tuwageukia mataifa.
Hey, inasemaje? Hey, maliza. Ndio. Hey, maliza. Hey, maliza. Hey, hey, maliza. Hey, nani? Kumbe neno lilikuwa lianze kwa nani?
Israeli
Wakimaliziwa wao ndio mataifa wapaa. Kwa hivyo kazi ya Yesu ilikuwa inaanza wapi?
wapate Israeli wote.
Alafu mwisho kwa ulimwengu wao, hiyo hawasomi. Sasa huyu Muhammad hali yake vipi? Anawezekana akasaidia dunia? Msomaji, nisaidie Qur'ani 6, Qur'ani 6:102.
Naam, inasema 6:102,
Ndio. Ama 10:102, 10:102. Sasa wewe uniambie nani wa kusaidia mwingine hapo? Dakika 3 zimebaki. Ehe, inasemaje?
10:102 inasema, sema, tazameni nini yanayotokea katika mbingu na ardhi.
Safi. Inasemaje? Sema. Eh. 10:102, 10:102.
Niko hapo mwalimu.
Hebu isome. 10:102.
Inasema, basi wanangoja jingine ila kuajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Inasemaje? Eh. Wanangoja jingine. Maliza. Twende. Eh.
Sema, basi ngojeni,
Sema. Muhammad anasema basi gojeni.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Eh. Sasa kumbe Muhammad yako pamoja na wanaofanyaje?
Wanaongojea.
Sasa Yesu anagojea ama anagojwa? Sasa mimi nimuache anayegojewa, nimfuate tunayegoja na yeye.
Na watu. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 28 mstari wa 18.
Naam.
We, Yesu ni kidume tena ni kipenzi cha Mungu ambaye ni mwana pekee wa Baba, ametumwa kwa kazi maalum kuokoa dunia. Muhammad hawezi abadan. Soma hiyo inasemaje?
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hey, hey, akawaambiaje? Wapi? Na kumbe Yesu amepewa mamlaka yote.
Mbinguni
Yesu amepewa mamlaka, kumbe hakuna imebaki.
yote
Mamlaka yote, kumbe hakuna yote imeenda na nani?
imebaki na Yesu.
Muhammad, una mamlaka ama hauna? Qurani 7:188. Yaani mtu ambaye hana mamlaka anarogwa. Hata malaika wakamuombea hawakusikilizwa, jamaa akafariki. Soma hiyo, twende, sema ati na Yesu ana mamlaka.
Inasema, sema sina mamlaka, sina mamlaka yote, hana, akona yote, hana.
Muhammad, Yesu, Muhammad. Sasa hata kama wewe unatumia akili gani, utafuata nani hapo? Huyu hana mamlaka, Yesu ana mamlaka yote. Na ndio Yesu amepewa dunia yote. Lakini Muhammad waliomtuma walimtuma mahususi kwa Waarabu peke yao. Msomaji, sasa nimalizia katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mpaka 2.
Naam.
Hiyo inamaliza mada. Tunagoja kukuru kieleweke.
Inasema,
Hakuna mwalimu anaweza hoja za Wakristo ati atoke kwa msikiti. Hakuna, hata majini wakuje, tutawapiga tu chini tu. Soma hiyo.
watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala sio kwa dhambi zetu tu, wala sio kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Watoto wangu wadogo, ehe, twende safi, maliza. Ndio, rudia tena, rudia tena, maliza kwa dhambi za basi. Huyo ndiye mwenye dunia yote. Muhammad hana nafasi kwa hii dunia, ndugu zangu.